Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Uganda katika mkutano wa 19 wa wakuu wa nchi na serikali zisizofungamana na upande wowote ulioanza tarehe 15 hadi tarehe 20 Januari 2024. Pia Waziri Mkuu atamwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa tatu wa wakuu wa nchi na serikali wa kundi la G77 plus China utakaofanyika tarehe 21 hadi tarehe 22 Januari 2024 Kampala nchini Uganda. Ujumbe wa Waziri Mkuu katika mikutano hiyo utajumuisha viongozi waandamizi wa serikali akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba.
Wa NAM hufanyika kila baada ya miaka mitatu na mkutano wa mwisho wa 18 ulifanyika jijini Baku nchini Azerbaijan mwezi Oktoba 2019. NAM ni umoja wa nchi na serikali 120 zenye msimamo wa sera ya kutofungamana na upande wowote.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amewasili hapa Kampala, Uganda kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi zisizofungamana na upande wowote, lakini pia nchi za kundi la 77 na China. Mkutano huo wa wakuu wa nchi unaanza tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024, ambapo kutakuwa na ajenda muhimu zitakazojadiliwa na kuamuliwa na wakuu wa nchi. Mkutano huo umetanguliwa na mkutano wa mawaziri wa nchi hizo ambao umeanza tarehe 17 na kuisha tarehe 18, na inategemewa katika mkutano wa wakuu wa nchi zisizofungamana na upande wote kutakuwa na maazimio mahususi yanayohusu masuala ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii, ushirikiano wa kikanda, ushirikiano wa kimataifa, amani na usalama, ajira na masuala mengine mbalimbali ya ustawi wa nchi hizi za zisizofungamana na upande wowote. Kutakuwa na azimio la Kampala litakalotolewa na wakuu wa nchi kuhusu mustakabali wa maendeleo ya nchi hizo. Inategemewa pia Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa hotuba ya nchi siku ya tarehe 19 mwezi wa kwanza, ambapo atatoa msimamo wa Tanzania kuhusu masuala mbalimbali yatakayojadiliwa katika mkutano huu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Semfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.